Acha kujieleza kwenye mashoga huko, kwa mashoga huko. Acha kujieleza kwenye vikoba, njoo ujieleze kwa Bwana. Haleluya! Yesu ana majibu yetu. Haleluya. Wanawake wa jeshi kubwa Ilomba waligundua hicho kwamba Yesu ana majibu yetu. Na Elisha alimwambia yule mwanamke, ukatake vyombo kwa majirani. Haleluya. Na sisi leo tumeita majirani zetu. Tunataka vyombo kwenu. Tunajua kutujaza ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya.
Si ndio jeshi kubwa? Si ndio wanawake wa Ilomba? Tuwaambie wenzetu, tuwaambie baba zetu, dada zetu, wadogo zetu, watoto wetu kwamba mama zenu tumekuja, tuna shughuli moja mbili tatu, tuna mahitaji haya na haya, ili Mungu aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatuwezi pekee yetu, tunahitaji nguvu ya Mungu tu. Amen. Kwa heshima na taazima, naomba nimkaribishe msoma risala jeshi kubwa, mkiwa mmesimama vizuri kabisa, mkitafakari jinsi Mungu alikotutoa mpaka leo hii, na tunamuombea yule anayesoma risala ili kamguse kila mmoja na akaweze kusikia na kuelewa. Amen.
Baptist Tanzania, Kanisa Baptist Ilomba IBC. Okay. Mwenyekiti mkabidhi mama pale, Mrs. Neb. Amina. Tunaposoma naye anaisoma kule. Risala ya wanawake wa kanisa la Baptist Ilomba kwa mgeni rasmi katika kuadhimisha siku ya wanawake tarehe 16 mwezi wa 6 ambao ni siku ya leo, siku ya Jumapili. Ndugu mgeni rasmi, baba mchungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa pamoja na waumini wote wa kanisa la Baptist Ilomba, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali na kuitikia wito wetu kikamilifu kwa kufika katika hafla hii ya kuadhimisha siku ya wanawake katika kanisa la Baptist Ilomba ambayo hufanyika kila mwezi Juni ya kila mwaka. Kwa tafakuri hii, wanawake tumeweza kupitia michakato mbalimbali kwa ajili ya kuchochea maendeleo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja katika nyanja mbalimbali. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu siku ya wanawake iliyoadhimishwa mwaka jana mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2023, tumeweza kwa msaada wa Mungu mwenye enzi kupata mafanikio luluki katika mipango mikakati mbalimbali iliyowekwa kama ifuatavyo: kutegemeza huduma za kiroho ndani ya kanisa ili kushiriki kikamilifu katika kuitangaza Injili ya Kristo kama vile ilivyofanyika semina mwezi Aprili ndani ya kanisa. Kuhudhuria mikutano ya kanisa ya kanda ya nyanda za juu kusini. Pia wanawake tumeweza kuhudumia washiriki ambao ni wahitaji ndani ya kanisa na makundi mengine nje ya kanisa ili kudumisha ile amri kuu ya Kristo ya upendo. Kwa mfano, kutembelea wajane, watoto yatima, wazee pamoja na wagonjwa. Kudumisha mshikamano baina ya wanawake ndani ya kanisa kwa kushirikiana kwa pamoja katika shughuli mbalimbali za kijamii, kiuchumi pia na kiroho, ili kuwezeshana kutatua changamoto zetu binafsi na hata zile zinazoikumba jamii inayotuzunguka. Pamoja na mafanikio tajwa hapo juu, wanawake tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za utekelezaji wa mipango iliyowekwa ambazo hurudisha nyuma jitihada za wanawake. Changamoto hizo ni kama zifuatavyo: uhaba wa fedha za kutekeleza mipango mbalimbali kwa sababu ya ukosefu wa miradi ya kudumu, ambapo wanawake hulazimika kuchanga fedha kutoka katika mifuko yao ili kuwezesha utekelezaji wa mipango mbalimbali na hivyo kuzorotesha hatua na juhudi za awali za maendeleo. Uhaba wa vitendea kazi kama vile mahali pa kudumu Pa kuendeshea miradi yetu, ofisi ya wanawake, kompyuta inayotegemeza uhifadhi wa kisasa wa taarifa za msingi kama vile kumbukumbu za mikutano na taarifa au takwimu mbalimbali. Kutokana na tathmini ya mafanikio na changamoto zinazotukabili, wanawake tumekuja na malengo bainifu kwa mwaka 2024 na 2025 ambao ni kama ifuatavyo: kuendesha harambee na michango mbalimbali itakayochangia katika kukuza mfuko ili kuwezesha hali nzuri ya kiuchumi na kujitegemea kwa shughuli zote zinazopangwa kufanyika. Kuandaa matamasha mbalimbali yenye ubunifu kwa lengo la kuelimisha wanawake, watoto, wazee na pia hata kuweza kufikia makundi maalum. Kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itakuwa kitega uchumi na hata kuweza kuinua wanawake katika shughuli zao. Kwa mfano, kwa kutengeneza sabuni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kutengeneza batiki, kusuka mikeka, pia kilimo cha mboga mboga na matunda na maua. Pia wanawake tuna mpango mkakati wa kuanzisha kituo cha kulea watoto daycare ndani ya kanisa ambao unatarajiwa kutekelezwa ndani ya miaka 5 ijayo. Wanawake tuna mpango wa kuanzisha mradi wa kuhudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwahudumia mahitaji yao ya msingi, pia kuwawezesha kitaaluma pamoja na kuwalea kiroho. Kwa kuhitimisha, nipende kukushukuru mgeni rasmi kwa umakini wako katika kutusikiliza risala hii. Tunatumai katika msaada wako ili kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili. Mungu akubariki kwa baraka za mwilini na rohoni katika viwango vya kujaa, kusukwasukwa na kumwagika. Risala hii imeandaliwa na wanawake wa jeshi kubwa. Nawasilisha. Asanteni.
Wanawake wanaandaa mgeni rasmi kwenye kipengele hicho, wakawa kidogo wamemtegemea mgeni rasmi ambaye ni mchungaji. Sasa kasema mlitakiwa muweke wengi zaidi, lakini pia hawa wageni wetu ambao tuko nao wao wamekuja kutia nguvu makanisa. Kwa hiyo ilipofika siku ya leo, hizi kuna mwanamke mwenzenu mmoja, sio Sara, umerudi? Amen. Mgonjwa yuko wapi? Ameenda nyumbani. Amen. Yule alienda kumhudumia mpaka apate drip, apate matibabu, arudi. Kwa hiyo ni mwanamke mwenzenu pia. Sasa hiyo shughuli hiyo ni yenu pia. Amen. Na mimi nitakuwa bega kwa bega mnaposema tunataka kufanya, nitakuwa bega kwa bega na ninyi kudumisha mshikamano baina. Sasa huo ndo tena mimi sisemi, mimi si ndo mdumishaji mwenyewe kama kiongozi. Uhaba wa fedha, uhaba wa fedha hapo, uhaba wa fedha, uhaba wa vitendea kazi. Sasa hapo kwenye fedha, Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtanidai hela ambazo leo nitazitoa zingine na zingine ambazo sitazitoa nitawaambia mshiriki. Sasa wanaume wenzangu, mimi nimeanza na 20 hapa kidogo, naombeni zifike angalau hela ya kuonekana mgeni rasmi kweli ni mgeni rasmi.
Amina.
Naomba wanaume ambao mnaweza kunisapoti tafadhali mpite mbele.
Baba
Asante Michael, barikiwe sana.
huyo, baba huyo, baba huyo amependeza na shati lake.
Asante sana. Asante sana. Oh. Asante Michael amenisupport 20. Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Wa baba Sapoti mchungaji.
Jamani, naombeni mje wanaume wenzangu.
Amen.
Wanaume wenzangu mje mnisapoti hapa. Mgeni rasmi huwa haongeaji maneno tu, ni hela.
Baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, oh baba huyo amependeza na koti lake.
Oh. Amen. Asante sana bwana Asante sana mzee wangu.
Baba huyo amependeza na suti yake.
Barikiwe. Asante sana maneno. Oh.
Baba huyo.
Amen. Asante sana bwana Joel.
Amen.
Mungu akubariki sana. Amen, amen. Wanaume wenzangu, asante sana askofu. Barikiwe sana askofu. Oh, asante sana Mwamkakima. Mungu akubariki sana. Aha, asante sana mchungaji Nepu kwa mchango wako hapa. Mungu akubariki sana. Wanaume wenzangu, naomba mje jamani.
Baba wanakuja.
Mgeni rasmi.
Baba huyo anakuja. Baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo amependeza na shati lake.
Asante sana Oscar Masonya, barikiwe sana. Wanaume wenzangu, wanaume wenzangu, mmeisha.
Anakuja. Baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo amependeza na suti yake.
Asante sana Dr. Mwakasege, barikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmeisha wanaume huko? Hata kama huna leo lakini una ahadi, unaweza ukapita hapa uniahidi. Meishiwa. Sasa mimi kama mgeni rasmi ambaye Bwana amenipaka mafuta. Wewe ulishawahi ona, mimi nimetia fora. Ulishawahi ona wapi mgeni rasmi anakuwa mchungaji? Mmetia fora.
Amen. Si ni baba yetu, ni baba huyo.
Sasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 10.
5, 10, 12.
Amen. Mungu awabariki. Sasa haya mambo mengine huku, uhaba wa vitendea kazi, mkija kueleza kanisa, kama mimi kiongozi wa kanisa nitatoa ushirikiano.
Amen.
Mnataka nini?
Amen.
Mahali kama sina, nitaomba kwa wenzangu kama hivi nilivyo sema. Na jambo lingine, kuendesha harambee, endesheni na ninyi endesheni hivyo vituo vya kulelea watoto sawa, lakini endesheni mpate harambee kubwa, mnunue gari lenu.
Haleluya. Amen.
Mkishindwa kosta hivi wingi wote huu mkitoa milioni milioni, si tayari
Mwanamke tunaweza. Anaweza.
mmekwama sana, mna bajaji. Kuanzisha miradi sijui pia.
Eti bajaji hapana, Costa.
Sawa, sawa. Wanawake tuna mpango wa kuanzisha miradi. Aya, asante. Haya mengine yote, popote mnapokwama mnione.
Hey, nyamaza mwanamke, Yesu yuko pamoja na wewe. Futa machozi yako mwanamke, Yesu yuko karibu na
Mno. Tena kazi yenu ni njema sana. Wakina mama, nipende kuwashukuru sana. Yaani ninawashukuru mno kwa kazi njema ambayo mnaifanya. Wakati mwingine mnaweza mkasema mnafanya au mnatoa, labda mnapoteza, lakini najua kwamba mnatoa, mnajiwekea hazina zenu mbinguni. Naomba tu kwamba wakina mama, Mungu aendelee kuwakumbuka, Mungu aendelee kuwa pamoja na nyie siku zenu za maisha yenu, na zawadi hizi ambazo mmetoa kwa ajili yetu tumezipokea kwa mikono yote miwili, na ninaomba tu kwa Mungu kwamba Mungu aendelee kuwakumbuka pale mlipotoa, Mungu akawaongezee, Mungu akawazidishie. Wakati mwingine kwa akili za kibinadamu mtu kama anakupa kitu unasema si ni tajiri anavyo vingi, lakini kumbe kutoa ni moyo. Najua akina mama mmetoa kwa moyo, tena moyo mkunjufu, na ninaomba Mungu aendelee tu kuwakumbuka siku zenu zote. Mungu awabariki sana. Maneno mazuri hayapo. Mungu awabariki. Maana kila wakati mnatukumbuka, kila wakati mnatutegemeza, hamchoki. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ninashukuru sana.
Jeshi kubwa nawapenda. Hongereni kwa kazi ya utumishi. Msilie tena. Mwenye machozi asilie. Kupitia sadaka mlioitoa hii, Bwana akawafute machozi. Sina neno zuri ya kusema, niseme tu Mungu awabariki. Pale mlipotoa, Mungu akawazidishe, akawaongeze katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Neno langu ni shukrani. Mungu awabariki kwa vile ambavyo mmetoa duniani, mkavune 100% na mbinguni mkapate uzima wa milele. Mnapokumbuka watumishi wa Mungu, Mungu akawakumbuke pia ninyi na familia zenu. Wakati tunaendelea na ibada, nikasema hawajaalika watu wengi, pengine wangetazamia kwamba wageni wengi wanapoalika au watu sijui mkuu wa mkoa, mkuu, rais, sijui nani, sijui waziri aje hapa, sijui mkuu gani, mkurugenzi, meneja. Hamjafanya hivyo. Mwaliko wenu umekuwa ni wa kawaida sana. Mnajua ni kiwango gani mmeumia kutoka kwenye mifuko yenu, na mliamua kuumia ili kuwabariki watu wengine. Ndio maana ninasema Mungu akawajaze, akawakumbuke. Msihesabu maumivu, bali mkahesabu baraka za Mungu zitakazowajia.
Asante, tunayo kila sababu ya kushukuru. Asante kwa ajili ya wachungaji, tunashukuru kwa shukrani zenu. Mungu awabariki. Lakini bado tuna zawadi zetu hapa. Tuna baba yetu Andaralise Mwakarobo, tunaomba na yeye tumtie moyo. Karibu. Asante mama, Mungu akubariki. Ni Mungu tu anayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuna shukrani zetu, tunakwenda kumshukuru kiongozi wetu wa ibada. Tunaomba, tunakushukuru kiongozi wa ibada, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana sana kwa kazi yako njema. Karibu. Amina, amina, ubarikiwe. Lakini bado tunawashukuru watu wote walioshiriki hii sikukuu ya wanawake ya siku ya leo. Nasi pia kama jeshi kubwa tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha hata kufikia hivi tulivyo.
Na hivi tulivyofanya ni kwa sababu ya Bwana. Tunamshukuru Mungu na tunapenda Mungu, tunatamani aendelee kutuongeza zaidi na zaidi viwango vya juu. Mwakani tusifanye tena kama hivi, tuongezeke. Asante. Jeshi kubwa, naomba wote mlioko nje muingie, na sisi pia tunataka leo tujipongeze, na sisi pia. Ndio maana nimesema ya mwaka huu ni ya tofauti.
Amina. Kanisa la Baptist Ilomba tunapendana sana. Kwa hiyo tunaomba na sisi wakati tunagawana zawadi muone wazazi wetu, muone upendo wetu. Mmetufundisha upendo na tunazidi kupendana siku zote, hatuachani. Mungu awabariki sana. Karibu Baba Makarobo.
Bwana sifiwe. Nashindwa nianzie wapi. Nashukuru sana kwa upendo wenu wa kina mama. Mungu azidi kuwabariki na kuwaongezea baraka nyingi na afya njema. Asante sana.
Tumeendelea kukuona Mungu ukijitukuza katikati yetu. Ni wakati huu ambapo wengine wanatoka, neema yako iende pamoja nao, mlinzi wako uende pamoja nao, na wengine wanaendelea. Ninaomba Mungu uwe pamoja nao mahali hapa, katika jina la Yesu tunaomba, amen.